Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bandari Dar yavuka lengo tani za mizigo, uongozi wasisitiza uwekezaji ni muhimu, wataja sababu kuendelea kuwa bandari kimbilio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira 16,355. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango waombeeni viongozi wawe na imani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Polisi yamnasa dereva ajali iliyoua watu 6. Habari katika ukurasa wa 4. Mkutano kuboresha rasilimali watu Afrika kuanza leo da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kuongoza kumbukumbu ya mashujaa. Habari katika ukurasa wa 5. TANAPA yajipanga kukusanya bilioni 344. Habari katika ukurasa wa 7. Serikali yahakikishiwa kuna mafuta ya kutosha. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania yaongoza unafuu data EAC. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele uhaba wa dola wagusa mafuta, waigizaji wapaza sauti wakitaka serikali iingilie kati kunusuru. Waziri Makamba asema changamoto inajulikana na inatafutiwa suluhisho la haraka, hakikishiwa hakuna upungufu wa mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Katazo la msajili lazua mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jukwaa la fikra, safari ya Tanzania kupata umeme wa uhakika 2024, habari katika ukurasa wa 8. Habari biashara maisha Chato katika wakati mgumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Ajira hizi hapa fani zenye mshahara mnono, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yahakikishiwa uwepo wa mafuta nchini. Wamiliki wa maghara wamwambia Makamba wapo tayari kutoa ushirikiano kuyasambaza maeneo yote yenye mahitaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. PM amwakilisha Rais Samia mkutano Urusi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana, msibadilishe viongozi kama mashati. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva aliyeua 6 kujeruhi 16 mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Majira limeandika Mwigulu aikaribisha taasisi ya Uingereza. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mabula ashtushwa mazingira ajali iliyoua 6. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika makala viongozi wa dini waruke mtego wa kutumiwa kumkwamisha Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ripoti maalum kila saa kuna timbwili katika ndoa 13 nchini. Ndani ya miezi 10 watoto 18,000 wamekosa malezi kisa wazazi kuachana. Wataalamu wafichua mizizi 19 ya tatizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana, msibadili viongozi kama mashati. Habari katika ukurasa wa pili. Vifaa vya mawasiliano vyafungwa, zimo line za tuma kwa namba hii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe limeandika anayedaiwa kugonga na kusababisha vifo vya wafanya mazoezi 6 atiwa mbaroni. Habari katika ukurasa wa 3. Utalii mpya shilingi milioni 5, mnyama anapewa jina ulipendalo. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wanyamapori waua watu 1000 nchini, habari katika ukurasa wa 7. Waziri awashukia askari mgambo wanaopoka bidhaa, habari katika ukurasa wa 15. Ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe umeandika mfugaji aibuka mshindi bajaji kampeni ya CRDB. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Kibu aipa Simba sare Uturuki, Sako auzwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo mpya serikali ya Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ahimiza mabadiliko sekta ya afya, maji, elimu, kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi visiwani Unguja na Pemba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia kuandika historia siku ya mashujaa, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango agusia mbolea ya ruzuku kwa wakulima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mafuta yapo ya kutosha nchini, habari katika ukurasa wa 6. Kinana msibadilishe viongozi kama mashati, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Kilaini awaonya viongozi wa dini kutumika kisiasa, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa wacharuka atoa siku 7 ujenzi barabara, habari katika ukurasa wa 3. CCM yalaani waandishi wa habari kupigwa, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yashauriwa kutunga sheria maalum ya dhamana, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi kupumua, sheria ya uhujumu uchumi kurejewa upya, makosa yasiyo na dhamana yapunguzwa, mapendekezo ya tume ya wagusa wachambuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Buzwagi kuibuka upya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA Tigo inaongoza kwa ubora, habari katika ukurasa wa 12. Mkataba wa DP World na viumbe tuliolaaniwa sehemu ya 3, habari katika ukurasa wa 10. Tusiamshe fitina iliyolala, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, ngao ya jamii kipimo kafu, habari katika ukurasa wa 24. Wakulima watishia kuandamana, habari katika ukurasa wa 5. Sitanii kinachokosekana TPA, fursa zilizopo DP World, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Jamhuri. Ninalo gazeti Tanzania Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni hoja za mjadala DP World zapata jibu, serikali yaweka wazi faida za uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kuna mafuta ya kutosha nchini, wamiliki wa maghala waihakikishia serikali, wasema wako tayari kushirikiana kusambaza, habari ni katika ukurasa wa 2. Arejesha kicheko kwa wawekezaji, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Propaganda za Chadema za msafishia njia Samia 2025, habari katika ukurasa wa 3. Samia weka jiwe la msingi ujenzi mnara wa mashujaa, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANAPA yavunja rekodi mapato 2022-2023 baada ya Rais Samia kuitangaza Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour, yapanga kukusanya shilingi bilioni 343.8 mwaka wa fedha 2023-2024, ya kusanya bilioni 337 juu ya lengo la kukusanya bilioni 300. Yaja na ubunifu wa watalii kulipia kuwapa wanyama majina yao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA yavifungia vifaa mawasiliano 108,395. Majaliwa atoa siku 7 ukarabati barabara ya Muhimbili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wamiliki maghala ya mafuta waihakikishie serikali upatikanaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho anza na Luis Onana, CAF yaibeba Simba kipa Brazil mambo freshi. Gazeti hili limeandika umri wa Jefferson kipa mpya wa Simba ni miaka 29, 10 mechi alizocheza 14 mabao aliyoruhusu, clean sheet 1, kadi ya njano ni 1. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Azam sasa tumejipata, Gamondi aleta vita mpya, mastaa watoana jasho mazoezini.
Transfer zone chagua moja kwa kuwa Kane ameingia mwaka wa mwisho mkataba wake, habari katika ukurasa wa 20. Mrembo ampa Arteta ujanja wa Havertz, hilo limekuja baada ya Kai, habari katika ukurasa wa 18. Ripoti maalum fedha za wanariadha za kosa walaji, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki kesho Jumatano ni Bayern versus Man City, mchezo unapigwa saa 7:30 mchana Japan. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba wamuuza Sako Ufaransa, Aucho anika siri ya mafanikio Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika CAF yataja wawakilishi ligi ya mabingwa shirikisho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika CECAFA wasichana under 18 kuanza kutimua vumbi leo, habari katika ukurasa wa 22. Singida Fountain Gate kutambulisha wapya Liti, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Majira ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika wapinzani wa Simba Yanga kujulikana leo CAF, kocha wa Yanga atimkia Namungo, Simba yalazimishwa sare Uturuki. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira unaoandika habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika nafasi ya 9 Simba ya ng'ara Afrika, Yanga ya 18 Namungo ya 70, Kibu noma sare 1-1 na Zira. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga macho ngao ya jamii, Al Hilal ya mtega Mbappe, karate yavuna medali ya 45 maziwa makuu, Ancelotti akoshwa na Bellingham, Kaze alashavu Namungo. Na hivi ndivyo ambavyo andika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo Sport. Pata nakala yako ili usome kwa undani zaidi habari hizi. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Kibu Dennis afunga Simba ikitoa sare ya 1-1 Uturuki, Simba ya 9 Afrika, Yanga ya 18 CAF, Cedric Kaze kocha mpya Namungo FC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo.